Huyu mtu alikuwa mcha Bwana, alikuwa ni pastor, alikuwa ni nabii, alikuwa mwinjilisti na mtume. Amekufa. Lakini alipokufa, amekufa na deni, hajalipa deni la watu. Na wakati huo aliingia mkataba ili kuweka watoto wake wawili bondi. Mama anakuja, yamkini alikuwa hajui, analia, anaenda kuona sasa kwa mchungaji kiongozi, kama huyu mtumishi wako, huyu alikuwa pasta wako, huyu alikuwa mwinjilisti wako, huyu alikuwa nabii huu wako, huyu alikuwa mwimbaji wako, huyu alikuwa mtumishi anafagia kanisani kila siku, huyu unajua alikuwa ni muumini wako, lakini amefariki, amekufa, hajanipa deni langu. Watoto wangu wawili wanachukuliwa kwenda kufanya kuwa watumwa. Tuna taratibu. Naye aliyemwia amekuja ili atoe wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, sikia, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie. Nikufanyie kitu gani mama? Niambie. Hapa pause. Maana yake kwanza, mama yule alivyoenda kwa Eliya akajua moja kwa moja ataambiwa, hao watoto wawili ndio wamekamata pale. Haya, huyu mtu anadaiwa shilingi ngapi? Lakini cha ajabu mama majibu yale hakuyapata. Alikutana jibu, anaambiwa nikufanyie nini? Mama akabaki mdomo wazi. Nilikuja kukimbilia kwa mchungaji kiongozi. Mume wangu alikuwa anafanya kazi katika kanisa huduma hii, alikuwa anahudumia watu hawa. Leo ananiuliza nikufanyie nini? Mimi nijua niambie anadaiwa shilingi ngapi nikalipe watu wangu wasio watumwa. Sikiliza hapa mjifunze kitu. Akamwambia nikufanyie nini niambie. Kuna pause. Akasema hivi, akamuuliza kitu kingine, una kitu gani nyumbani? Maista, ulijua ukija kwangu nitakwambia unadaiwa shilingi ngapi? Ghafla nakuuliza nikufanyie kitu gani? Ukabaki mdomo wazi. Lakini situation ikaenda nikakuuliza una nini nyumbani tena ulicho nacho? Pagumu hapo eh. Maisha pagumu hapo eh. Kibinadamu ndio kama unasema, huyu baba ana roho mbaya, kumbe alikuwa anafurahia mume wangu anafanya kazi kanisani madhabahuni, kumbe mtu wa hivi ana roho hivi. Jamani, Mungu msamehe. Lakini hakujua kuna kitu. Kibinadamu itegemea tu huyo kiniambia ni andaye shilingi ngapi? 20,000. Wow, okay, laki ngapi? 600,000. Talipa. Kanisa tutachangia tutakulipa. Lakini haikuwa hivyo. Alimuuliza nikufanyie nini?